Kuhusu kidogo noma, so tunahitaji comment zako by the way hapo chini kwenye post ya 5SELEKT.
Mtindo wako wa maisha unadhani unazingatia kanuni za afya? Umekaa vipi wewe? Hebu tuanzie na wewe bro. Mtindo wako wa maisha.
Hivi kanuni za afya ni nini kwanza? Au umeniweka.
Kanuni za afya, kulala masaa 8, mlo mzuri.
Au umekataa hizo kanuni.
Vipi wewe mzee wangu, unazingatia hivyo vitu?
Mtindo wako umekaa vipi wewe?
Kwa 50%.
50.
Yes.
Nyingine za usiku hazipo.
Yaani kwa maana ya kwamba
Vipi 50 zingine zimepotelea wapi?
ni ngumu kutimiza 100% kwa sababu inajumuisha vitu vingi ndani yake, kwa maana ya kwamba tukianza kwanza na ishu ya mazoezi, kwa maana ya kila siku asubuhi na jioni, au kwa siku unafanya jioni tu hivyo. Then kuna ishu ya chakula kwa maana ya mlo kamili.
Sawa. Of course watu wengi sana wanaona hiyo kwenye mlo hiyo. Scratch that. Wewe hapo, sidhani 50 haitimii.
Mimi of course sio 100%.
30.
Mimi naweza kaa kwenye 80 au 70.
Ma
Aya, mbali sana.
Ai,
Yeah, naweza kaa kwenye 80 au 70.
Mbali sana.
Kwa sababu kuna baadhi ya
muda wako muulize muda wake wa
Labda kwenye
vitu
kulala.
kulala.
kulala, mimi nafanya mazoezi, baadhi ya vitu vidogo vidogo ndo nakuta si vitimizi. Na hiyo ni nature tu ya kibinadamu unakuta. So
Yeah.
hautumii kinga.
haiwezi katimia 100%, lakini najitahidi pale ambapo naweza, mazoezi nafanya.
Yes.
Sometimes kwenye mlo labda unaweza ukajikuta umekula vitu vya ajabu ajabu.
Wewe hutumii kinga tu eh?
Nini? Kinga? Hata kinga pia.
Ngoja jaribu.
Usijibu, usijibu, usijibu.
Mfumo ule. So mimi 80% au 70% nazingatia pale ambapo naweza. Nikiwa siwezi vingine.
Ulikuwa unaingia kwenye mfumo.
Achaneni na hizo kanuni mnazozijua nyie.
Nimekuokoa, nimekuokoa.
Shukuru sana.
Hapo
Kwa sasa hivi eh? Sasa hivi asilimia kwa sasa ni 100% nazingatia kila kitu. What? Ila hapo nyuma nahisi nilikuwa hapo kwenye 10%, 10, 15. Yaani kuna mambo fulani miayusho mengi sana.
Una
Ila kwa sasa ni
baada ya hapa katikati kupigwa pigwa na nenda kapima, kapima, unajua kuna zile
matukio.
oh yeah, oh yeah.
nazo zile route zile
Sasa hizi nimesimama 100%.
Zinakupa discipline kidogo.
zinakupa discipline.
Kitu gani kinakupa ugumu sana kwenye hii mitindo ya maisha?
Hilo ni swali lingine.
Wanataka kuniweka kwenye mfumo, si ndio?
Sio mfumo, yani tunajua kuna hizo kanuni za afya, labda kulala au kuna mtu kwenye kula au kwenye mazoezi.
No problem. Mimi I have a problem with food. Yani since udogo I have a problem with food. So, yeah, obvious.
Lakini kwingine uko vizuri.
Kamanda.
Unatumia vizuri.
Kamanda kabisa. Niko vizuri. Kamanda. Singi. Humo ndani sidumbukii mwili.
Haki ya Mungu.
Unakumbuka?
Vijana waongo, vijana waongo sana.
T-boy. T-boy.
Mi 100%
Wow.
Well and good.
nazingatia, yes. Kuanzia kupumzika, because I really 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 make time to rest, especially hiyo discipline nayo kutokana na kwamba mi masaa yangu yamebadilika. Kwa hiyo masaa yangu kubadilika, najitahidi kuwa na ile discipline kwamba bwana, sasa nikisema ndo naingia kulala, simu zote zikae pembeni, mambo yajiongeze, au sio?
Nala kweli.
Kwenye swala la mlo, I always appreciate kile kitu mwili unataka kwa wakati.
On time.
Huwa sijibani kwamba da, oya hiki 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 daily. No, no, no. Nikisema mwili leo, oya proteins leo nyingi sana proteins, si carbohydrates nyingi sana carbohydrates. So kwenye swala la mlo mimi yani huwa napenda sana kuzingatia msosi kuliko vitu vingine vyote. You know, stuff like that. Kwenye mazoezi ndo kama hivyo, I'm back 100% mazoezi kila jioni, protocol inazingatiwa, milk, fruits, everything, yani everything. Especially pia tukisema mfumo wa maisha tunazingatia hadi mental health. Hadi mental health sasa hivi nimejitahidi sana kusema, you know what, calm down my brother, yani let life flow, acha kupeleke life inako taka, kwa sababu unaweza kuwa unataka kwenda left, kumbe life is pushing you to the right side.
Liwalo na liwe. Right.
So if you flow with life, flow with nature, tunasema you're living the leaf life. Unajua leaf life yani kwamba lile jani linakuwa halijui linaenda kukulia upande gani, likikua liki run out of time linadondoka chini, linaenda tena linakuza,
Kiwa. Imeisha hiyo.
Nakuwa mbolea linakuwa tena.
yes, nakuwa tena jani lingine. So the way of the leaf.